Uchaguzi wa kura za maoni nafasi ya ubunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi mkoani Ruvuma umemalizika kwa matokeo ya awali ambapo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama amewabwaga makada wenzake saba kwa kupata kura 6287, wakati aliyekuwa waziri wa mazingira Dr. Teresa Huvisa amepata kura 5600. Katibu wa CCM wilaya Songea mjini Juma Mperi akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake amewataja makada wengine waliokuwa wanawania nafasi hiyo ambao kura zao hazikutosha kuwa ni meneja mwandamizi wa mitandao ya benki ya biashara nchini China iliyopo jijini Dar es Salaam Musa Gama alipata kura 1278. Wengine ni katibu wa CCM wa wilaya Namtumbo Azizi Mohamedi Fakiri alipata kura 1101. Eriki Mapunda mhadhiri wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya alipata kura 908.
Matokeo ya awali mpaka sasa tuna wagombea wetu tulikuwa nao wanane, lakini mgombea ambaye anaonyesha kwamba anaongoza ni Leonidas Gama ambaye anaonyesha kama anaongoza kwenye kata 16. Anayemfuatia kwa karibu ni Teresa Huvisa ambaye ameongoza kwenye kata 7.
Wakati huo huo, katika kituo cha kupigia kura eneo la Mwembe Chai kata ya Matarawe vilijitokeza vituko vilivyoonekana sio vya kawaida ambavyo vinasadikiwa kuwa ni vya kishirikina.
Mimi nilivyokaa hapa ndio ninachokuambia, nilivyokaa hapa nikaona radi inatoka hapa tata. Kamuulize tena mwingine, umeona nini? Kama hapo ulikuwepo? Asema hapa mimi nimeona radi.
Nilipofika mimi na mwenzangu fundi yule, katika kuangalia sehemu ya kupigia kura, tuliona dawa imemwaga mwaga kama njano njano hivi. Nafikiri tuliondoka kwenda kumwambia wenzetu kule, jamani, bali pana matukio hayo. Ndio maana tukarudi tukangojea mambo ya kupiga kura.